Kuanzishwa kwa mafunzo ya ushawishi wa kibiashara kumetajwa kuwa kutawasaidia wajasiriamali na wafanyabiashara wa Zanzibar kuzifikia fursa mbalimbali za biashara. Wakizungumza mara baada ya mafunzo ya siku mbili yaliyoendeshwa na jumuiya ya wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima, washiriki wa mafunzo hayo wamesema ni vyema kwa jumuiya hiyo kuwapatia mafunzo ya mara kwa mara ili wazitambue fursa za biashara ndani na nje ya nchi. Naima Haji ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Ni wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka Unguja na Pemba ambao wanakutanishwa pamoja kujengewa uwezo wa kutumia ushawishi wa kufanya biashara kwa ushindani pamoja na kushiriki katika mabadiliko ya sera mbalimbali za kibiashara. Washiriki wa mafunzo hayo wamesema wanaamini mafunzo hayo yamekuja wakati mwafaka, kwani yatawanufaisha kuibua mbinu mpya za kibiashara.
Tutapata matumaini mapya kwa sababu hapa nyuma hii chemba ilikuwa kwa kule Pemba, tunahisi kama ilikuwa haipo, lakini kufika hapa tunaona labda atakuja kule kutupa matumaini mapya.
Pia kujua zile changamoto ambazo tunakumbana nazo katika biashara, pengine kwa mambo ya kama ushuru, kuweza kufikia malengo kama hivyo. Mfano pengine ukipita bandarini mizigo kutoleshwa ushuru huku na huku, pengine umepita Zanzibar unatoleshwa ushuru bandarini kwa mzigo huo huo, ukipita Dar unatoleshwa ushuru kwa mzigo huo huo.
Mkurugenzi mtendaji wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima Hamadi Hamadi amesema wafanyabiashara wana mchango mkubwa katika taifa kwenye masuala ya ulipaji kodi. Hivyo mafunzo hayo yatatoa uelewa zaidi kwa wafanyabiashara kutambua umuhimu wa kulipa kodi.
Kwa vile kila siku yanaibuka mapya, maanake tunalazimika kila siku tuwe na njia mpya za kufanya advocacy. Kuna kitu kinaitwa PPD, Public Private Dialogue. Lazima tuwe tunakutana na serikali kuyatatua hizi changamoto. Kwa hiyo ni vizuri sisi kama Chamber of Commerce ambao tumepewa jukumu hili kuelewesha na memba wetu pia wafahamu hii process inakwendaje.
Sio kwa sababu ya upungufu, lakini ni kwa sababu ya kutaka ku-upgrade wafanyabiashara wetu, viongozi wetu, pamoja na wafanyakazi wa taasisi za serikali ili kuweza kupata taaluma ya kisasa ya masuala ya advocacy.
Kutolewa kwa mafunzo haya kutatoa mwamko kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo hapa visiwani Zanzibar kuhakikisha wanafanya biashara ambazo zitainua vipato vyao pamoja na kukuza uchumi wa nchi. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.